Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kusini mwa Tanzania hapa panaitwa hivi, hapa panaitwaje Maneno?
Hapa anaitwa Isakalilo, sehemu moja
Mimi hamna kitu kinanichanganyika kama Zizi na Isakalilo. Nitofautishie hivyo vitu viwili.
pale ni mpakani pale pale, naambiwa kumitaya kwa Mama Adamu, au unaweza ukasogea mpaka kwa Mgowano ile, nasikia ndo mpaka. Kwa hiyo ukiwa huku ni Zizi, ukiwa Isakalilo
Unaposhuka huku, kwa hiyo pale ni kama mpakani.
kama mpakani.
Bana, hapa tuko Isakalilo, tuko na my brother anaitwa Maneno. Mwanetu sana bwana. Ufu nataka tupige naye story mawili matatu, viko vya kujifunza, kwa sababu kwenye maisha bwana unaweza kuona Maneno mbona mjini haonekani? Yaani Maneno alienda wapi? Maneno alikuia kuna nini? Kumbe Maneno bwana yuko zake Isakalilo amechill, alafu na inawezekana pia usionekane na maisha yakaenda. Maneno nani?
Mimi naitwa Maneno Mbaga Njako.
Mbaga Njako. Hilo jina la Kihehe kweli hilo?
Ya. Hili jina hapana, hili jina la kibantu bantu hivi.
La Kibantu bantu.
Yani watu wa kusini huko ambao walikuja huku kama kutafuta maisha, ndio tukapatikana watu kama sisi, ila walitutelekeza wakatuacha tukaishi bila kwa
Mkao wa kwetu.
kulelewa tena ndani ya mama. Maisha ndio yalivyoenda.
Kwa hiyo Maneno ni mtoto wa familia ya mzee nani, na Maneno ni mtoto wangapi kuzaliwa? Walizaliwa wangapi?
Mimi naweza nikazungumzia sana kwa upande wa mama, kwa sababu mama ndio nguzo yangu, mama ndio alionilea. Upande wa baba mimi sijakutana yani na jambo la aina yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba nizungumzie tu upande wa kwa mama kwamba kule tulikuwepo 8, lakini bahati mbaya mmoja alitangulia, kwa hiyo tumebaki watu kama 7.
Ambao mko live.
Ewa.
Wote Iringa mjini au tofauti tofauti maeneo?
Watu wana straway, watu wanatembea kulia na kushoto. Kwa hiyo wengine
Hatulundikani sisi.
wako Dar es Salaam wawili, kuna bigi wangu na sister. Alafu kuna hapa Iringa pana masista watatu. Alafu ndo mimi mwenyewe, alafu kuna mmoja naye amejirusha mbele huko mitaa ya Mbeya Mbeya.
Ili mradi tu maisha yatafutane.
Ewa, kwa sababu ukiganda sehemu moja mambo yote yanakuwa yameganda.
Maneno amezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 79.
79. Big brother. Nipe historia ya Maneno kuanzia darasa la 7.
Niseme
Umesoma shule gani kwanza?
nimesoma shule moja inaitwa Wenda Primary School. Ipo njia panda ya Mlolo. Pale mimi ndio nilipozaliwa. Pale ndipo nilipokulia, nilipomaliza darasa la 7 nikaja mjini gereji.
Unakumbuka mwaka? Mwaka gani? Mzee wa Wenda. Kumbe bwana mzee wa Wenda.
Mimi ilikuwa 95 hiyo babu. Mwezi wa 9 tarehe kama 28 na hisi hivi ndio tulifanya mtihani. Nikakaa kama siku mbili, mwezi wa 11 nikapandisha tauni, kwa sababu mama alikuwa kidogo ni mtu ambaye ana uwezo kuishi na watu vizuri, kwa hiyo aliweza kujaribu kutengeneza mipango ya hapa na pale kabla mambo hayajaharibika, kwa sababu anajua mtu tena ukikaa bushi umemaliza darasa la 7, anajua mwanangu anaweza kaenda tofauti labda na nini, kwa hiyo bora atoke hapa aende hata kama akaishi gereji kidogo, inaweza kumsaidia yeye mwenyewe. Kweli nikaja mjini, nimefika kuna gereji moja iko Sabasaba pale. Nikatoka pale nikaenda gereji nyingine inaitwa,
Hivi tena unavyokuja ulikuwa na mwenyeji Maneno au ulifika tu ile kimjini mjini tu?
hapana nisiseme uongo, Shavu lilikuwepo. Shavu lilikuwepo. Afu bahati mbaya au nzuri, yani nilifika na upepo wa hatari.
Kama zali hivi.
Kama zali. Na maana mimi mwenye ile workshop akatoka tu kunifeel, yani kunielewa, ingawa alikuwa ni ndugu yangu lakini akawa damu yangu sana. Bahati nzuri mimi naweza nikasema sikukaa sana gereji.
Akanunua daladala kipindi hicho 97. Ina maana ndio zinaanza haisi hapa mjini. Watu tukaingia za mwanzo mwanzo, yani za mwanzo mwanzo mimi michai maharage tu.
Za mwanzo mwanzo zile.
Kwa hiyo ilikuwa mikimbizano, gari ilikuwa inaenda Frelimo Tumtwivila.
96 97 hiyo.
Ilikuwa 97 hiyo inaenda 98.
Uli kwenye ice ulikuwa
Ilikuwa 97, ilikuwa 97 mwanzoni mwanzoni kabisa.
97.
Yaani kipindi cha mvua mvua, nakumbuka mvua ilikuwa inachapa sana.
Ulikuwa konda ulianza kupewa ukonda au dereva?
Mimi conductor, conductor afu dereva wangu alikuwa anaitwa mtu mmoja anaitwa, ameshatangulia mbele zake, Bob Naza, kama ulikuwa unamsikia Bob.
Okay. Bob Naza jina sio gani?
Kashinda sana sana kwenye mataksi humo afu
Naza.
Bob Naza yani ni mtu ambaye kwa mtu wa Iringa hapa ukitaja Bob.
Lazima mfahamu kwenye mataksi.
Kwa hiyo yule bwana kwa sababu alikuwa naye ni memba, kwa hiyo sikuweza kukaa naye. Si unajua?
Naelewa. Staita.
Afu kamshika blaza fresh. Kwa hiyo ina maana mimi niliamua kwenda kuamsha chombo kama kawaida, nakuta chombo ndo ile pale inapepea inaenda. Kumbe kashampanga muuni wake wapige michongo.
Kulikuwa na tatizo?
Kabla za tatizo hamna, zamani ilikuwa ufalume, yani dereva mfalume.
Anaamua yeye.
Anaamua yeye, yani kuamka mtu saa 10, saa 11, saa 9, naenda kwenye gari nafanya yote afu napumzika nalala mpaka aje boy nani huyo dereva saa 12. Kumesha lala kwenye gari usingizi umeisha. Kwa hiyo ilikuwa yazani zamani daladala ilikuwa kifalume. Ya kwanza conductor unavyoambiwa kesho tuamshe. Unaona unahisi kama hakuchi.
Una haraka.
Una haraka afu uko moto, na ni moto kweli kutokana na wakati ule riziki load zipo.
Hela ya kutosha.
Yaani unakuta unafanya kazi unarudi katika mazingira ambayo unakuwa unasema hii si ndio kazi bwana.
Naza alimpa nani chuma na uligundua kwa nini amekukataa?
Naza alikuwa ni dereva wake bosi, yani alikuwa ni mimi mkuta anaendesha taksi zake. Baada ya taksi wala mtu afanye mabadiliko ya biashara akaongeza haisi. Alipoongeza haisi, kama yeye ndo dereva aliyotoka kwenye taksi, inabidi achukue haisi. Na ndio alikuwa mkoba, yani kwa hiyo kuna watu wengine yani yeye ndo alikuwa mkoba kwenye upande wa system wa magari.
Kila kitu cha bosi.
Kwa hiyo sasa tumekuja kuzinguana baada ya mimi kwenda kwenye gari, yani hatujaongea lolote, sijui chochote, nimetoka nyumbani naenda kuamsha chombo. Ila nafika sehemu inapolala gari, naona chombo ndio ile inaenda. Kumbe kashampanga mtu mmoja alikuwa anaitwa Njenje. Yani Njenje huyo alikuwa ni memba naye conductor, yani conductor wa mamemba, yani ni memba ambayo yani kila dereva anatamani kupiga naye.
Yaani mwana anaeleweka.
Yani jina tu yani lenyewe aliweza kukamata na yeye Iringa. Kwa kweli nikaona chombo iko na muuni. Mimi nikienda nyumbani nikaona mbona nikifunua hela naziona. Nini tabu?
Zipo za kutosha.
Mimi Makambako nilikuwa sikujui. Na kabla sijarudi gereji kwenda kumwelekeza brother, ngoja niinue kwanza. Kweli nikaenda Makambako
Kichwani unawaza Makambako ukafanye nini maneno?
niende nikapajue malengo, sababu nilikuwa bado mtoto mdogo sana. Lakini naumia, yani mimi Dar es Salaam sikujui, Ilula sikujui, Mafinga na yani si unajua ile yani zamani utatembea utaenda wapi?
Nakuelewa.
Bora hata ya saa hizi yani unaweza ukaenda sehemu
Unaeleweka.
huku na huku. Mimi nikajienda zangu Makambako na Chanuo. Nikafika Makambako, kwenye nilifika tu Makambako nikaangalia nani treni ile, nikazunguka tu pale pale, nikarudi tena saa 11 nikapanda gari nikageuza.
Ukageuza.
Nikaona roho yangu imetulia. Kesho yake kumekucha naenda gereji. Brother ananiuliza vipi? Nikamwambia baba, si unamjua yule dereva, yule ni mweu, tumeshindana naye. Haya basi rudi gereji. Sasa maisha kwenye daladala tena urudi gereji, si unajua baba uchawi sana, yani urudi tena unaambia tena habari za gereji.
Ngumu. Sababu kwenye daladala tulikuwa tunaokota sana.
Nakuwa naona kama sikuelewi. Basi mimi nikaingia kwenye harakati za hapa na pale, harakati za hapa na pale.
Bosi hajakumind ulivyokataa kurudi gele.
Bosi mimi alikuwa mtu yani nakubali, yani alikuwa amenisoma, ila tu na mimi mwenyewe vitu fulani utoto ambao ulikuwa umetawala.
Kipindi cha kukua
Si unajua ile yani kana kwamba unaambiwa jema unalikataa.
unaliona baya.
Lakini yote yote iwa namwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilikuwa sasa ni kama, naomba uwe unanielewa sasa, yani ilikuwa ina system kana kwamba ndio
Ndio inaanza sasa. Natulia sasa na kusikiliza hapa.
kwamba pale si ndio nguzo pale inabidi tubomoe ile nguzo, tukisambaratisha ina maana huyu atakuwa mweu.